Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kutoka usheni habari za michezo na burudani, na leo ikiwa ni Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 10 2020. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yainyoosha 2-1 KMC FC Mwanza. Waziri Junior awa Mtanzania wa kwanza kuifungia timu yake goli. Kikimani asema watu wa Instagram ni stress tu. Habari nyingine katika gazeti nasema gwiji la muziki Salum Zahoro ni mgonjwa. Kwa sasa amelazwa hospitali ya rufaa Amana. Habari nyingine katika gazeti nasema Mgunda asema tumeadhibiwa kwa makosa yetu. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema mfalme aendeleza ufalme Kirumba. Huyu ni Waziri Junior ambapo alifungia goli lake la kwanza Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba kujiuliza kwa Ruvu Shooting leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Liwa azidi kuweka historia. Ni historia gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Kisinda Waziri Junior waing'arisha Yanga. Yanga ilipata bao la kusawazisha kupitia Kisinda aliyepiga penati baada ya kufanyiwa madhambi na David Bryson wa KMC. Mwamuzi Ramadhan Kayoko kutoka Dar es Salaam akaamuru ipigwe penati. 19 idadi ya pointi ilizofikisha Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari nyingine nasema urembo wa kucha na utunzaji wake. Simba majeruhi kujiuliza kwa Ruvu Shooting. Mwenye kuipaisha michezo Zanzibar. Na habari nyingine nasema Lukaku amwagiwa sifa kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Makasi awapa somo wasanii. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga mwendo mdundo ligi kuu, yazidi kuikimbiza Azam FC. Waziri Junior akitangaza ufalme Kirumba kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zidane auchambua ushindi wake kwa Barcelona. Boko Chama kuituliza Simba leo. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga sasa gari limewaka. Penati ya zua utata, Kase atema cheche. Azam yatamba kuendeleza ubabe kwa Mtibwa Sugar. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Twaha Kiduku asema lazima mkanda ubaki nchini. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga utaipenda tu. Ni baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya KMC. Ubahili waiponza Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ndabile akubali mziki wa Kiduku. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema African Sports ya ng'ara FDL. Simba kujiuliza kwa Ruvu Shooting leo. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Waziri Junior afunga bao la 34. Tangu ameanza ligi kuu ndio idadi hiyo ya magoli ambayo ameweza kufunga. Mkanda wa ubingwa wa kina Kiduku wa wasili. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga haijaribu. Yenyewe inafanya kweli tu ina maana. Simba Azam mawindoni leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kocha Barcelona alia na VAR. Habari kamili katika ukurasa wa 23.
Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mavitu ya kaze, Yanga hadi raha, Kisinda Faridi noma, waziri aweka rekodi. Na ligi kuu Mwadui ichapa magoli 6-1 JKT Tanzania. Polisi Tanzania nayo yakubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Biashara United. Habari nyingine katika gazeti nasema Senzo sasa afichua kilichomtoa Simba. Hii ni exclusive ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Leo Jumatatu ni Simba versus Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru. Na habari nyingine nasema mwendo wa noti tu mjue. Ni Mwakinyo hapa na Kiduku. Bwana Chama Kagere wanogesha, Dube naye ana jambo lake. He Okwi kaingia anga za Namungo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema Klopp bado haelewi kuhusu Van Dijk. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inasema kimenuka, VAR yaibua mambo huko Ulaya. Rooney ampa neno kipa Pickford. Na gazeti za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kazi asema yajayo yanafurahisha, wanawake wahimizwa kujijenga kiuongozi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Sven asema tunajipanga upya. Kocha KVZ ampa 5 Shamuhuna. Lewandowski avunja rekodi Bundesliga. Ni gazeti la Za Sport katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hii ndio jeuri ya Yanga. Cheki jinsi walivyowafunika Simba. Kazi asema linakuja soka la Barcelona. Kwa Yanga hii na nyie mkuje tu. Ni baada ya Yanga kushinda goli 2-1. Yanga ya kaze yazidi kuitisha Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema winga hatari anakuja Simba. Morrison awatuliza mashabiki Simba. Hapa kuna top 5 ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Azam FC wapo kileleni wakiwa na pointi 21, Yanga wakiwa na pointi 19 katika nafasi ya pili, Biashara United wakiwa katika nafasi ya tatu na pointi zao 16, Simba Sports Club nafasi ya 4 na pointi 13, Dodoma Jiji nao wakiwa katika nafasi ya tano wakiwa na pointi 12 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Chama hatua da atoa kauli ya kibabe. Na habari nyingine nasema Rogers asema hata mimi ningemwacha Ozil. Ni gazeti la Championi. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mondi aibuliwa dini mpya ya shetani, ni ya mafuvu na mifupa ya binadamu. Habari nyingine nasema Shavla Show na Chris Brown Rick Ross. Ndio hapo kwa Mondi aibuliwa dini mpya ya shetani. Wema Kalinyosi imeisha hiyo. Habari nyingine katika gazeti nasema mashambulizi ya mwisho uchaguzi 2020 usipime. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho leo ya Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.